Wenzangu wakiwa wanaita road nini? Tulifanya road show, na road show hii maana yake ni kuangalia uwezo wa chama chetu kisiwani Pemba ukoje, na tukatoka Chake Chake, na bahati mzuri tulikuwa na matarumbeta, na kila tunapopita tukaangalia wanachama au watu wanaoishi kisiwani Pemba wana react vipi juu ya chama chetu. Tulipokuwa tukipita katika vijiji mbalimbali, watu kina mama kufunga kanga zao, basi walikuwa wazifunga karibu na ile matarumbeta kwa wingi, na wanachounga mkono chama chetu cha CUF. Tumekwenda mpaka tumemaliza. Walikuwa wanasema kwamba sisi tunakwenda kuteremsha bendera zetu, bendera zao za ACT na kuchukua ofisi zetu. Sisi hatukuwa na nia hiyo. Tulichokuwa tunafanya ni kufanya research, tuna uwezo gani na nguvu gani. Baada ya kuona uwezo wetu ulivyo, tukaamua tutafanya wakati wowote uteremshaji wa bendera na upandishaji wa bendera zetu, lakini mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Lipumba ndio atakayekuja kupandisha bendera zetu. Waheshimiwa, tunafanya hivyo. Sisi hatufanyi kwamba tunaonesha vifua au ubabe. Sisi tunafanya kwa sababu matawi yale ni matawi yetu. Matawi ya CUF yamejengwa tangu 92, na siku hizo watu wakikipenda zaidi CUF wakawa wanajitolea kutoa mapesa yao, na wengine tunajenga matawi hayo hayo, na ofisi hizo hizo zilijengwa na wabunge wetu pia wa CUF. Tulichangishwa, tulifanyishwa kila njia tujenge matawi. Matawi mengine walijenga wawakilishi na wabunge wenyewe. Sasa mtu akikwambia hili tawi ni langu, ni la ACT, ambayo ACT imeundwa nafikiri tarehe 5 mwezi wa 5 kama hivi 2014. 2014 ACT mpaka huyu bwana huyu Maalim Seif anakwenda ACT Machi 19, hakuna tawi hata moja la ACT Pemba au Unguja. Waheshimiwa waandishi wa habari, nini matatizo hasa tulionayo? Tumejenga au tumeunda chama hichi cha CUF kwa nia njema sana. Tulikuwa na mawazo kwamba utakapofungua au utakapounda chama hichi kizuri kikaa kizuri, administration ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar watabadilika, siyo ile ya kuamua tu we fanya hivi fanya hivi, hapana, kwa sababu wataogopa wananchi hawatawapa kura. Na tukajitahidi sana. Maalim nafasi ya kwanza ya kisiasa nchini kaipata wapi? Maalim Rais wa Zanzibar Mheshimiwa marehemu Aboud Jumbe Mwinyi ndiyo mtu aliyemchagua wa kwanza kuwa yeye ni private secretary wake, akafanya naye kazi, akamchagua waziri wa elimu Zanzibar, akamteua na kumpeleka Chama cha Mapinduzi, akapelekwa Akawa ni mjumbe wa kamati kuu, akapewa idara, katibu wa idara ya uchumi na mipango. Amko lake au publicity ya Maalim juu ya siasa inatokana na Mheshimiwa Aboud Jumbe. Maalim Aboud Jumbe ndiyo aliyemuua mwanzo. Imani ya Maalim ni yake yeye binafsi tu, hataki mwingine wote aonekane ana nafasi nzuri. Na Maalim ni candidate pekee wakati wa uchaguzi baada ya kuondolewa Mheshimiwa Aboud Jumbe miezi 9, rais alikuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi na Maalim alikuwa waziri kiongozi. Maalim alikuwa ni mtu pekee aliochukua fomu ya kuomba urais Zanzibar, na Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa mtu pekee kutoka Zanzibar ya kuomba urais au kugombea urais wa muungano. Lakini bara kulikuwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Rashid Kawawa na Salum Mohamed. Wengine wakajitoa wakabakia bara Ali Hassan Mwinyi na Salum Mohamed. Ali Hassan Mwinyi akafanywa ndio candidate. Zanzibar hawa CCM hao wakasema hapana, Seif Sharif hawezi kuwa rais kwa vitendo vyake vya ubinafsi na walivyofanya. Wakamtafuta Mzee Idris Abdul Wakil, akaja pale, ndio akawa mgombea kwa kushindwa kura Maalim na Mzee Idrisa kura 8. Maalim akawa ndio campaign manager wake Mzee Idrisa. Alipofika Wete ambao ndio kwao, aliunda makundi ya kumvunjia heshima Mzee Idrisa, ng'ombe, ng'ombe, ukuta, wa maneno mengi, na wakamzomea. Lakini CCM uchaguzi ulipokuja, Mzee Idrisa akashinda, alishinda, akachagua kwa imani yake, akamchagua Seif Sharifu kuwa ndio makamu wa kwanza, alikuwa ndio waziri kiongozi wake. Mambo yalipozidi, akavunja Baraza la Mapinduzi, akamchagua Dr. Omar Ali Juma. Waheshimiwa, katika uongozi wa chama chetu ulikwenda vizuri sana, lakini kwa sababu ya ubinafsi ya watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye chama, mmoja mmoja akifukuzwa kwa sababu aliona kwamba atamharibia nafasi, kina Mheshimiwa Ahmad Rashid, kina Juma Uthmani, ikenda hivyo hivyo, mwisho akatuletea matatizo mpaka ndani ya chama chetu. Na sababu ya matatizo ya mwenyekiti wetu ni kwamba wakati wa uchaguzi vyama hivi vine viliamua kwamba tutafute mgombea nani atakuwa. Wakachaguliwa mwenyekiti wetu, katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa, mwenyekiti wa wanaita nini?
Lowassa.
No.
TLP Mrema.
Eh?
NCCR Mageuzi.
Yule wa
NCCR.
Yule nani?
Mbatia.
Mbatia. Watatu na mmoja maskini chama chake huyu bwana ameshakufa.
Emmanuel Makaidi.
Emmanuel Makaidi. Waliporudi kutoa tamko kwamba mgombea wetu tuliomchagua ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Maalim akasema sisi tumeshapata mgombea, mgombea wetu ni Lowassa, mgombea ambaye atagombea kwa niaba yetu ni Lowassa. Wakauliza, maamuzi haya mmeyapata wapi? Akasema tumeamua sisi, nyie ndio mwenye vyama, sisi ndio tunye maamuzi, ndio tunye vyama.
Mie ndio na uwezo wote, makamu wa kwanza rais, kwa sababu yake. Matatizo yakaanza hapa. Mwenyekiti wangu mzee Mheshimiwa Lipumba akasema hapana, mie siwezi kufanya kazi na mtu kama huyu, naomba kuacha wenyekiti. Dr. Slaa ambaye ni katibu mkuu wa Chadema alikuwa akasema hapana, siwezi kuwa na swala kama hili, tunaongozwa na makatibu wetu sisi wenyewe, sisi hapana. Ndiyo matatizo yaliyotokea kwamba katibu mkuu ana uwezo kuliko mwenyekiti na vikao vyetu vya chama. Ukimfukuza au akikubali au ataka kujiuzulu, watu watatu, mmoja wao mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taifa wote na katibu mkuu, siku 90 uitishwe mkutano mkuu wa taifa, waje waulizwe na waulizwe, wamsikilize kwa nini anataka kujiuzulu, na wale waliotaka kumfukuza waelezwe, wapige kura asili two-third majority ya Zanzibar na two-third majority ya bara, ndio atapatikana kama kakubalika kujiuzulu au hakukubalika. Haukufanywa uchaguzi huo. Baada ya kufika miezi 5, mwenyekiti akarejesha kwamba mimi narudi sasa kwenye nafasi yangu, kwa sababu nafasi yangu mpaka leo ninayo, haijachukuliwa hatua ya kikatiba. Akamwambia subiri, nikashauriane na wenzangu, tutakuja jibu. Amekaa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Halafu ubinafsi mbaya sana, akafanya pale mkutano mkuu, hakumwalika mwenyekiti wetu, hakujua chochote, alitoona ni hilo. Mambo yakamalizika pale siku ile ile, tukapiga zumari, mwenyekiti wetu akarudi. Sasa mtu huyu amefanya mambo mengi. Uchaguzi wa 2015 mara ya kwanza Zanzibar kupata viti 27, na viti vinavyogombaniwa Zanzibar ni 54. Maana yake ukipata 27 wewe na mwenzako ana 27. Akasema nazuia. Baraza kuu likaitwa, likakaa. Baraza kuu likasema washindi wote wawakilishi waende kwenye baraza la wawakilishi, na ikiwa kuna ghasia basi waende mahakamani, kwa sababu wao kisheria wana uwezo wa kushtaki, kwa sababu walikuwa washapata certificate zao. Alipofika Unguja akamwambia leteni certificate zote, akachukua kiubinafsi wake na ubabe wake. Wawakilishi wale hakuna mpaka hata mmoja alioingia mpaka leo. Leo Zanzibar kumepitishwa siku mbili za uchaguzi, uchaguzi wa raia siku moja na uchaguzi wa majeshi siku moja. Tungalikuwa wajumbe wetu wa Baraza la Mapinduzi, wa Baraza la Wawakilishi wanaotoka CUF wangalilizuiaje hili? Lakini hakuna anayesema ndio anayekubaliwa mle. Tumepata matatizo makubwa waheshimiwa, napenda kukwambieni. Maalim alipokuwa katibu mkuu tulifanya maandamano 2001 tarehe 26 na 27. Maandamano yalikuwa ya amani kabisa, hata siku zile hata haya matarumbeta hakuna. Watu waliuliwa 80 Pemba, 6 Unguja, 86. Lakini yeye katibu mkuu vitendo vyote vyatokea hivi. Kaenda Uingereza na bwana mmoja aitwa Jusaladu, anastarehe huko.
Mwenyekiti akatoka Dar es Salaam akaja Pemba mpaka nyumbani kwangu, akanambia nataka tukatembee mahali moto watu walipokufa walivyouliwa. Tukatoka mimi na mwenyekiti na gari yangu na nini, tukatembea, tukaanza Konde, tukaenda Konde, Msuka mpaka mwingine. Askari wakaja akatuambia hamna haki, tokeni. Ikawa sisi tuko mbele, askari wako nyuma mpaka wa Micheweni huu mpaka wa Wete. Tukaingia Wete, tukamaliza, tukaenda Pemba nzima. Mwenzetu yuko Ulaya. Waheshimiwa, naomba kukwambieni, hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. Hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. Angalieni matatizo ya Maalim yameanza tangu CCM ina serikali.
Serikali moja. Ina serikali moja.
Ina serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Lakini mpaka leo anasema sasa kwamba ya matawi yake na maofisi yote yote yake. Alipokuwa anatoka kwa CUF alisema chama ni wanachama, majenzi, vyumba zote si chama, mali yao. Yeye amesema. Leo anasema atakayekwenda atakiona. Anawaambia wananchi kwamba wale waende wakalinde matawi, kwa sababu kwanza kaambia twafurahi sana kwamba mmewazuia, hawakuweza, wamekuogopeni, hawakuweza kuteremka ndani ya gari, wakaja wakachukua bendera, wakateremsha wakachukua. Sisi hatusemi kwamba tuliogopa, lakini sisi hatukuwa na nia hiyo. Na sisi bahati nzuri tunalolifanya ni kuweka heshima ya amani. Napenda kukwambieni waandishi, tungalikuwa tutataka kuchukua bendera kwa nguvu na kuhakikisheni dakika 10 haifiki. Dakika 10 haifiki. Na hao waliopandisha wangalitusaidia kuteremsha na kuondoa zile rangi walizozitia. Lakini sisi tuko very peaceful, tunalinda ulinzi, usalama wa nchi yetu, hatutaki vurugu. Sasa aliposema kwamba sisi anaweka watu ili kulinda, sisi tunasema tutateremsha kwa sababu ni haki yetu. Hata katiba yetu inasema. Hebu soma kile kifungu Nasoro.
Ibara ya katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2002 2014, ibara ya 10 kifungu kidogo cha 3 inasema hivi: mtu yeyote anayepoteza wanachama wake chini ya kifungu namba 10.
14.
Hicho kifungu namba 10 moja kinaelezea mtu ama kwa kujiuzulu, kufukuzwa au kwa kesi nyingine yoyote. Akishakuwa si mwanachama, kwa hiyo mtu yeyote anaingia hapo. Mtu yeyote anayepoteza wanachama wake chini ya kifungu hicho atapoteza haki zake zote za wanachama na hatorudishiwa ada, zawadi au ruzuku yoyote aliyokwisha itoa kabla ya kupoteza wanachama huo. Sasa hii kwa sababu matawi haya yalikuwa yamejengwa kwa kama alivyosema hapa mwenyekiti wa mjumbe wa bodi kwamba watu walikuwa wanachangishwa ili kujenga matawi. Wale ambao walikuwa na moyo nini walikuwa wanakuja pale anakuambia eneo hili jenga, na pesa wanatoa, mwingine anatoa mpaka pesa za kujenga tawi zima. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu na ndio namna matawi ambavyo yalijengwa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo wao hawana haki kwa sababu wameshatoka kuwa wanachama wa CUF na ni wanachama ACT.
Tunafahamiana waheshimiwa waandishi wa habari, umetoka mali ya watu ya chama unatakiwa iwache. Unafanya ubabe kama anavyofanya hivi sasa yeye, ni kwa sababu sie tu hatutaki ubabe naye.
Lakini sisi tunasimamia sheria na tunamuomba Mheshimiwa Msajili, na kwa sababu katiba hii anayo msajili, hawa wana nia mbaya ya nchi. Ikiwa kweli wewe ni mshauri wa mwenyekiti wa chama chako, wewe nani kakupa amri hiyo utoe maelezo yale? Maelezo ya vita na kuuana ni maelezo lazima yatoke kwenye kikao, kama kuna baraza kuu au kuna kamati nyingine yoyote. Huyu ni mshauri, si katibu mkuu, si mjumbe wa baraza kuu au mjumbe wa chombo chingine. Nani kampa nafasi hii ya alionayo ya kwenda kutoa maelezo kwamba tutapigana, tutaua? Yeye kaambiwa na nani? Chama gani? Sasa mheshimiwa msajili, bado tuendelee kusubiri kuona watu namna hii ambao wanaleta matatizo makubwa kwa nchi, ubinafsi, hana vyeo, hana cheo, hana uwezo wa kikatiba katika chama chake. Tusubiri hawa. Mimi nafikiri mheshimiwa msajili, swala la msingi sasa, sisi tunakwenda kuchukua bendera zetu. Waheshimiwa, hakuna kitu kibaya katika nchi yetu kufanya uchochezi ili watu wapigane, wauane, waumizane. Mie binafsi nimeona matokeo ya 2001 tarehe 26 na 27. Mie nyumba yangu ilizungukwa, na ingalikuwa ni mkubwa siku hiyo, basi ingalikuwa nina bendera ingalionekana shakuwa rais wa Zanzibar. Maana askari waliozunguka nyumba yangu wafika 50 na kila mmoja ana bunduki. Sasa namtizama kwenye dirisha hivi, hapatokeki. Lakini baada ya yote hayo, ndugu yangu baba mmoja mama mmoja alipigwa bunduki akafa. Baada ya yote, kuna watu mpaka leo wanatembea na risasi mwilini mwao. Kuna watu mpaka leo watoto sasa hivi wamekuwa wakubwa, ni mayatima. Wengine washaolewa, wengine maskini bado wanazunguka, wapo. Wengine wameachwa na waume zao, wengine wakasema mimi nitalea watoto wangu mpaka watakapokuwa wanaweza kujiendesha ndio niolewe. Wapo. Wewe kweli una imani gani ya nchi yako na chama chako? Wewe kweli leo ukazungumze watu wapigane? Hebu niambieni mwandishi, baada ya matatizo kama haya yaliyotokea, nataka nikwambieni kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Pemba kila mtu ni jamaa yako. Hata wakati wa kampeni ya CUF tukisema kura kesho, basi dakika 10 au saa 1 Pemba mzima watu wana habari ya kura itakuwa kesho. Kesho saa ngapi? Kwa sababu mweupe mweusi wote ni ndugu. Leo ukawaambie watu wakapigane wauane tena, wewe mara utakwenda wapi uzee ule alionao? Mara ile alipokuwa tunapigana alikuwa na uwezo mzuri, kijana mdogo, akaenda Uingereza na bwana wake mmoja, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Lakini leo mkono unatetemeka, leo huo utakwenda wapi? Mimi kwa kweli hapa nazungumza ili kabla sijawapa wenzangu, nalizungumzia hili swala vibaya sana. Na vibaya hii ni kwamba mtu anakwambia huwezi kuteremsha bendera mpaka upate hukumu ya mahakamani.
Kwa sababu gani? Hii katiba yetu yazungumza hivi. Sasa mimi naomba tuwaombe wenzetu wenye mamlaka na madaraka, huyu bwana sasa, kwa sababu nia yake inaonekana kwamba sasa anataka yeye akifa watu waseme Mungu ampeleke motoni huyu kwa sababu ya kutulia ndugu zetu. Nini? Hatuwezi kungojea tukaona vita vingine vya pili watu wetu wakamalizika. Na kuombeni sana sana sana, sisi tuendelee bado na usalama wa nchi yetu na tupendane. Tukiondoka hapo, na kwa sababu hiyo, wacha nimpe kwanza nafasi Nasor. Haya.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.